Na.
Kuna ngona.
Sitamtaja, but hawa wasee wanajuanga.
Kuna msee nafikiri niliona jina ni Bill ama ni nani. So mlikuwa mnachokozana kwa nini? How did it all start?
Sasa ya Bill ilianzanga venye nilianza sasa kurap.
Okay.
Juu sasa kurap, mimi kwanza kurap nilikuwa na reply to people who are bullying me.
Okay.
So venye nilianza kuwa replyia, bila kaniambia wewe msee huwezi rap. Sauti yako hata yani nini mtoto akisikia analala.
Oi.
But siku give up. Nikaendelea kuandika mavida nini nini.
Yeah.
Unfortunately kuna msee alichekiwa bidii yangu. Ule msee alinilipianga the first track.
Ehe.
Anaitangwa Baba Oren.
Ehe.
Yeah.
Oh, so kuna mtu on Twitter alikuwa naona ukituma hizo mafreestyle, because mimi nilikuwa naona wase wakikuingilia, wengine wakwambia wachana na hii kitu sio yako, hauwezi, but there is someone who saw that na akasema atakulipia hiyo track yako.
Akanilipia. So far hata sikuwa naamini. The first time kwanza nilicheki hizo do zimeingia. Nilicheki nikaa ni msee amenitumia, yani by mistake.
Wewe ni mtu ulikuwa hujui.
Simjui completely, hatujuani hata wa Twitter hatujuani hata kidogo.
Ni mtu tu wa Twitter. Wow.
Na akakwambia shika hii pesa, enda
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 ufanye mambo yako.
studio.
studio. Hata so far ilitumwa tu hivi nikaituma kwa producer.
Nice.
From there things never changed. Hata nikijaribu kuacha ni ngumu, ni ngori.
So, I mean, definitely we'll talk about Bomb ya Saddam in a bit. Na the fact that wale wale watu pia pale Twitter wame come through na support this time around. We'll talk about the dynamics of Twitter because Twitter, I feel, is a very, very,
Sana.
Inakuwa mchezo wa pata potea.
yes, it's very unstable. Today they'll hate you, tomorrow they champion you. Tomorrow they champion you, day after that they hate on you even more. And I'd like to hear your thoughts on that. Eh? I think every one of us in this studio, maybe Case pekee ndo hajaingililiwa pale Twitter.
Yes.
Lakini mimi exclusive on almost a daily. And probably even you have done it, you know? But we...
Okay, mi sikatai. Kwanza mi nilikuwanga bully mmoja mbaya sana kabla sana nikuje kwanza story za kurap.
Exactly. We'll touch on that as well. What made you change that shift? Ukasema wacha niache kuwa bully, nianze kufocus na mziki and directing your energy to something that's more productive. Because I can tell you for a fact, I'd actually blocked you on Twitter.
Ah, that is true.
Jana tu ndo nimekuunblock.
Oh, pia nyinyi mlikuwa mme
Nikasema, by the way, I can't remember what he said, but it must have been quite insulting because that's what I do. I just block. Me, I am a queen of blocks. So they can block one time. Na leo kwa sababu alikuwa anakuja, I said, you know what? Let's start afresh. Let me get to know Kilundeezy, the man that he is outside the Twitter streets, because again, you never really know who that person is behind the keyboard.
Yeah.
When you meet up with them is
Yeah, very true.
And that's the thing.
when you can exchange.
Una meet na mtu when on Twitter you can think someone is 6 foot 5, 500 kgs big, lakini unakutana naye anakwambia, ah, buda mimi hata sina noma na wewe. Tuko tu sawa.
Exactly.
I believe Drake called them Twitter fingers.
Twitter fingers.
Exactly. Wacha tuihash tu sahi.
Okay. Wacha sasa niseme sometimes kwa Twitter most people do things yani to chase clout.
Yeah. Okay.
But the moment pia we inakuhapenia, you realize bullying is not a good thing.
Okay.
And then you change from there.
All right. So it doesn't matter really what that person has said.
But yeah, it doesn't matter, but afterwards nikakuja kuona pia hiyo bullying usichukulie vile, because these people do these things every day.
Okay. Muichukulia personally sometimes. I'll be honest.
Yeah, I know.
I'll be honest. Do you know why?
Mimi
Because unajua ukifanya kitu kwa uzuri alafu mtu anakuletea tu nuksi zingine, inakuuma.
Negativity.
I mean, let's be honest. Even when, yes, and I will, print those t-shirts and say what I want to say about what I feel about people. But at the end of the day, I do care because I as a personality, and many of you even here, and hata wale ambao wako personality in their own rights pia on social media, words do still hurt, okay? And you wonder if I as a person ambaye nimezoea by now inaniumiza bado. Sembuse yule kijana ambaye ndio fresh ametoka, unajua ametoa ngoma yake ya kwanza, amepata hate, anatukanwa.
Ule kijana ametoa ngoma yake ya kwanza. Ehe.
Sembuse yeye jamani, itamvunja roho na ata feel like trash.
Okay, hiyo tuseme kwanza kwa hiyo side ya bullying.
Unacheki?
Mi by then nikirelease ngoma yangu ya kwanza nilikaa kama wiki niko nayo, but naogopa kuiweka YouTube.
Unacheki?
But kuna umse anaitangwa Blaze. He's a very nice guy.
Yeah.
Yeah.
Kaniambia usisikize wasee, what they say to you, take it positively.
Yeah. Let it build you.
Na uta make it. Na mimi sa from there ndio sikuwahi Sikuwahi kufa roho tena. Hata msee akinidisonga anasema haha, na naachana naye.
That's good.
Ngoma ya pili.
I need to do that. From now on, nitakuwa tu nasema, ha, ha, ha.
No, ngoma
Unaachana naye.
I move on.
ya pili inatokaga na ile intro ya "Shout out to my haters." Anyway, Kilundizi.
By the way, ngoma yangu ya nini ya mwisho, ya kwanza, the last line was kama ikubambi si lazima uisikize, na kama hazishiki si lazima unichapie.
Yeah.
Si unajua si lazima buda tujikate.
Nice. Hey, man.
Hivyo tu.
I like that.
Thank you. But I want to ask you, how does it feel?
I like that.
Because I know, and the reason why I called you is I used to do music. How does it feel ukiwa home wakati ulisikiza ngoma yako mara ya kwanza ikicheza on radio?
Wewe, ilikuwa ngori juu hata manaibu alijua nyewe hiyo ngoma inacheza kwa nini kwa nyumba.
Kwa sababu gani?
Speakers.
Do you usually see ile time umebuy chile nini a gift? It was yani that ka feeling. I was screaming.
Unaangalia, unangoja reaction.
I was screaming.
I'm glad.
Like people wakaniuliza, "Hey, buda, buda, kwani gasi imekuchoma?" Gazi.
Ni ngoma yangu inachezwa.
Ni ngoma yangu inachezwa for the first time.
And now you're here. Now, what we're going to do is we're going to go to the chase with DJ Case just for tukimalizia malizia. Then we come back now. We touch kidogo on this bomb ya Saddam, what it means to you and what else you want to do now that, okay, ndio hiyo platform umepewa, endelea. And we're going to get on that when we come back. That is at 9:15. It was trending on Twitter.
Yes.
We got this from. Si ati ni ile tunasema mwalimu came up with it ama exclusive.
Yes. Actually, I came up with it. No, we actually give credit. In fact, last time when we gave credit, even tagged the guy, Johnny someone.
Yes.
People now started saying, oh, you need to sue NRG. Oh. So like, when we tag, it's a problem. When we don't tag, it's a problem. Mwataka nini jamani KOT?
Speaking of Twitter, ujapata dem kutoka Twitter au mademu wote wanakuambia manzee, hey, Kilundeezy. Unajua saizi ume all over sasa tunaweza sema ni celeb sasa. Hujapata kadem bado?
Kulingana venye najua Twitter from the past relationship yenye nilikuwa nayo. Kuna dem nilikuwa tu tuna push tu vifiti. Lakini saizi naweza sema hata nikipata nitacheza chini.
Inabidi hauta highlight.
Juu, wanakuroast. Wanakuroast.
Now listen, you're talking about your video na ukasema video ulichangiwa na guys on Twitter. Hata hiyo video niliona kuna wase kadhaa wakakuroast, wanasema oh Mavixen sijui kutoka Nakuru.
Oh, mavixen wamechapa, oh.
What is your next project?
Next project ninatoa ngoma inaitwa Digida. Tukielekea December nitakuwa nimeitoa.
Ah, okay.
Ninatolea kwa producer anajiita Gilo, super producer, na kwa producer mpoa sana.
Ah, okay.
Hata ukiwa umesota mnaangalia na vifiti anakusukuma kidogo.
Those are the best.
So that's your new project.
Yeah, that is my new project.
All right. Mi nataka kujua greatest encourager wako amekuwa nani throughout hii process? Nani ambaye mazee alisema hata usimind our haters, way push on?
Blaze. Blaze, this guy Blaze.
Yeah.
Huyu Blaze. Pia Otero, hata ukisikia ni bully.
Otero, hata wewe nilikublock. Kaa na mama yako.
Otero ukisikia ni bully bado alini encourage. Na kuna demo na kuna demo anaitangwa Karigo.
Ambia naye pia abadilike. Ache kwa bully.
Huyo demo uni encourage sana sana. Ajai hata saa zile watu wananidiss wanamwambia, haina shida, wewe usijali, endelea kupush.
Usimind.
So huu Karigo ndo tunaweza sema anaenda kuwa future bay.
Z, I think she's married.
Ah, ah, eh?
She's married.
Hivyo hivyo. Wacha nikuulize, saizi uko single ama uko na mtu?
For now I'm single.
Aya, imagine uko na dem alafu upate dem juu tumekuwa tunaongea juu story, upate eti dem wako ako na sponsor na hiyo do ana get ana spend kwako.
Kukupatia kwenda studio.
Utamind anakupeka anakupatia do ya video na imetoka kwa sponsor? Utamind ama utasema ni aje babe, tukule pesa ya bei wetu?
We hapo utamind. Unajua kiatu ya namba 7 ikivaliwa na namba 9. Pia hapo kuna kuwa na changes. Pia hapo kuna kuwa na changes. Inakuwa ngori.
Man, yo, listen man, that is Kilundeezy.
Kilundizi.
Amesema kiatu ya namba 7 haifai kuvaliwa na mtu wa.
Ikivaliwa na namba 9.
Buda.
Haiwezi.
Haya.
Ataipanua, atapanua.
Bana.
Wewe kula, cause nimeambiwa, unajua mimi kuna wase hata kidogo Tito ameweza kusema eti naringa sijui nini. Wewe kula kwa kibanda.
Sana, hata si mara moja. In fact nakulanga kwa kibanda all through.
So
There we
Kulingana
saizi tukimaliza show tunaweza enda kwa kibanda tukule.
go.
mimi sina shida.
Lakini Kilundizi, hakuna kitu fulani utaogopa kukula kwa kibanda kama nyama, samosa hivi.
There we go. You see? What is wrong with y'all?
Kuna zingine matumbo.
The only kitu yenye naogopanga kukula kwa kibandazi kitu ni matumbo.
Unaona?
Matumbo pekee.
Lazima
Na
Na vile matumbo ni
umind.
sijui kwa nini.
tamu.
Ni tamu yes, lakini unajua
Aya,
Where is it really from?
matumbo ndio.
tukimalizia, cause this is the part every artist usually waits for.
Yes.
Tuma shout out zako.
Best.
Yeah, shout out ni nyingi.
Jaribu 1 minute.
All to yourself.
First of all, nataka kutuma shout out kwa my supervisor nitangwa Mutembei. Secondly, natuma kwa mafans wangu wote wa Twitter wenye wamenisupport, siwezi wataja wote. Haya, thirdly kwa my mama nitangwa Anna Kanini, kwa my dad na kwa my sister nitangwa Ngina na Jennifer. Niko na wawili.
Nice.
Hey, hao wengine tu mkubali tu. I can't remember everyone. But na kuna demaji Ashays dancer, anakonga dancer. Shout out to her sana sana sana.
Nice.
Na to Sue. Na msiniulize Sue ni nani, but nimemtumia.
Ah, ndio huyo. Ndio huyo Sue, ndio huyo.
Thank you so much, Mazee Kilundeezy, for just making the time ku travel all the way from Nakuru kukuja na kufika mapema mapema. Let me tell you, the best thing you can ever do to yourself, for yourself, ukianza kwa hii journey ni number one, ku respect craft yako.
Kabisa.
Respect, hii ni kazi, hata kama uendi kwa ofisi, hiyo studio ni ofisi yako. Kukeep time muhimu, kuwa consistent muhimu. It's not going to be easy. Sasa hii unajua utakuwa self sponsor, si kila siku KOT utakuchangia. You have to simama on your own two feet, tafuta janta hapa na pale, kusanya, ongea pole na producer kufanya projects, lakini hata kama utalipa baadaye. And with time you'll discover that you'll have your own fan base na mdogo surely, step by step utafika pale unataka kwenda.
Very true.
Nacheki.
Yeah, man. So to all the guys who are listening to us, this is the NRG Breakfast Club. Remember, hustle yako ni yako. Sometimes there are people who are going to try to put you down, but you have to rise above that and just do your thing.
Yeah, man.
Simple as that.
And don't ever stop nini. Don't ever stop doing what you are doing unless mtu amekuodia gun kwa kichwa. Na hata kama amekuodia gun kwa kichwa, try as much as you can use tricks.
Nice.
Umuhepe.
Ndo hiyo sasa.
Energy.
Don't miss the best moments of the biggest mornings.
Good morning. Energy Breakfast Club.
Waking you up weekdays from 6.